Jina naitwa Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru. Mimi ni coordinator wa New Generation of Aspirants the Rift Valley region, na mwisho kabisa mimi ni mbunge mtarajiwa katika kaunti ya Nakuru, jimbo la Nakuru Town West Constituency, kwa sababu naamini kwamba kuwa katika Bunge la Mwananchi lazima tujielewe kama vijana. Uko kwa Bunge la Mwananchi unatafuta nini? Uko kwa Bunge la Mwananchi kila mwaka ukipiga kelele, ukilalamika na uwezi ukaleta uongozi mbadala, ama unatafuta nini? Sasa mimi ndio maana nimeamua ya kwamba nataka kupeana alternative leadership in the county of Nakuru and specifically in the constituency of Nakuru Town West constituency. Now, jambo langu la kwanza, nilimsikia juzi makamu wa rais Bwana Kithure Abraham Kindiki. Kithure Kindiki alikuwa anasema ya kwamba eti Rigathi Gachagua alikuwa mkabila na alichezea kazi ofisini, ndiposa alipoteza kazi yake, na akacheka sana wakati wa empowerment program ya wamama. Mimi ningependa kumwambia Bwana Abraham Kithure Kindiki ya kwamba licha ya kwamba mimi sikuwa pia nampenda Gachagua kwa zile sentiments alikuwa anafanya ana make za ukabila na kugawanya Kenya, lakini nimwambie Kindiki ya kwamba afadhali yule Gachagua ambaye alienda kwa ground akatafuta kura na akapigiwa kura akiwa na mwenzake William Samoei Ruto, lakini hapo mbeleni mambo ikaharibika, na mtu asikudanganye ya kwamba Gachagua alikuwa mkabila. Kama Gachagua alikuwa mkabila, ujue ya kwamba ni ukweli, lakini mkabila mkubwa alikuwa ni bosi wake ambaye alikuwa William Samoei Ruto. Nani asiyemjua William Ruto? William Ruto, every manner of scandal ameipitia, from land grabbing to abduction, name them all, and even tribalism in our Republic of Kenya. So wewe Kindiki leo ukisimama ukimchekelea Gachagua, ukifikiria ya kwamba wewe ndio utakayekuwa running mate wa William Samoei Ruto the year 2027, nenda ukalale uote upya. Unakosea, wewe utakuwa mtu wa kawaida kabisa. Sasa wacha niwaeleze kitu moja. Western Kenya Kingpin kwa sasa hivi, kulingana na mimi na ratiba zangu, ni Mheshimiwa George Natembeya. Lakini in politics huwa wanasema aje? Kumbe in politics wanasema ya kwamba never say never. In politics huwa pia wanasema ya kwamba there is no permanent enmity. Na mimi wafuasi wenzangu ambao tunamfuata Bwana Natembeya, mwenye tunaamini kabisa alileta ukombozi Western Kenya na akanyamazisha jamaa wawili ambao walikuwa ni Wetangula na mwingine ambaye anaitwa Musalia Mudavadi.
Yes.
Kwa bahati mzuri au mbaya, sana sana bahati mbaya, ndio maana nimeanza nikisema kwamba hakuna permanent enmity. Mimi kwa mtazamo wangu naona ile rift ambayo inapatikana kwa DAP-K ya Eugene Wamalwa, ambapo mtu kama George Natembeya ni gavana wa kwanza katika hicho chama, inasababishwa na Rais William Samoei Ruto. Na mpango wa Ruto ni namna hii, hata kama Natembeya mwenyewe hajakuja in public na aseme, na hata kweli hawezi akakuja. Kama ni kuongelea mambo hayo, Natembeya ataongelea the year 2026, 2027. Ruto anapanga hivi. Ruto kwanza anaambiwa ya kwamba Mudavadi na Wetangula hawatamupa kura tena jinsi walivyompea hiyo 30% ya the year 2022. Nini kitafanyika? Wadadisi wa masuala ya kisiasa wamemuadvise Bwana Ruto ya kwamba sasa wewe anza kutesa Natembeya kidogo, apelekwe kotini. Wewe ujiulizi kwa nini out of the 47 governors in our Republic of Kenya, only Natembeya ambaye tunaamini sisi kama vijana wa Western Kenya na Kenya mzima ndiye ni mchapakazi. Wewe unajiuliza kwa nini ni Natembeya alikuwa raided nyumbani kwake? Ni kwa sababu Ruto has been advised to make Natembeya popular. That is the first stage. The second stage, wamfungulie hiyo mashtaka ili kumtia uoga. Wakishamtia uoga, Yeye ataitwa, lakini kabla ya kuitwa State House aongeleshwe na Ruto na timu yake, yeye ataendelea kuzunguka the Western Region of Kenya. Natembeya ndio naongelelea. Akishashika Western Region of Kenya, big counties kama Bungoma, Kakamega na Trans Nzoia, ataanza pia kutembea kaunti zingine katika taifa letu la Kenya. Ikumbuka ya kwamba wakati huo watakuwa wamekosana na Eugene. Vile atazunguka Ukambani, aende Murang'a, aende Nyandarua, aende mahali kama Migori na kwingineko, Wakenya watakuwa wanafikiria ya kwamba anatafuta mileage ya kuja kutengeneza nafasi yake ya kuwa either kama running mate ya mtu kama Kalonzo ama Matiang'i, lakini from there sasa Ruto atamuita Natembeya, amwambie ya kwamba niko nataka kukupea hii nafasi na hii nafasi usikatae, itabadilisha maisha yako. Lakini si eti ni Ruto atakuwa anamwambia direct. Ruto vile wako na Raila Amolo Odinga atatuma Raila kwa Natembeya, ataambia Raila, ambia huyo kijana umdanganye ya kwamba Waluhya wamekusupport kwa muda mrefu sana. So Raila ataambia Natembeya, Waluhya kweli kina Otuoma, kina Kenneth Marende na wengine wa zamani wamekuwa wana support mpaka leo hii, mpaka kina Wetangula. Sasa wewe kubali nikupeleke kuwe running mate wa Rais William Samoei Ruto, ili huu uongozi, hata mimi niko tayari kushelf ambition ya Mjaluo kuwa running mate, wewe ukuwe running mate. Na ndio maana sasa hivi mnaambiwa ya kwamba ni Gladys Wanga ama George Natembeya ndiye atakuwa running mate wa Ruto. Ni vigumu sana Mluhya ama Mjaluo leo kukubali, lakini nakwambia ya kwamba kama ni Raila atatumwa kwa Natembeya, atamconvince haraka, na Natembeya haka anasumbua tu, sababu anataka atengeneze jina ndiye akalie kiti ya kingpin ya Western vizuri, lakini watakapomapproach Natembeya wamwambie wewe uko unapewa kama 40 billion uzunguke Kenya hii, Natembeya atachukua pesa. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri, sisi tutakuwa heartbroken kama supporters wa Natembeya kwa sababu Kasongo amelet Wakenya down big time, lakini yeye hatataka kujua hivyo by that time. Wakati ukifika, Natembeya atakuwa ndiye running mate wa Ruto, kwa sababu sasa hivi vile tunaongea, Ruto ako na strategy tatu za kuingia Ikulu. Luo Nyanza amewamwagia maendeleo na ameshika Raila Amolo Odinga na ndugu zetu ambao wako mahali kama Homa Bay na Kisumu. Ndio maana mlikuwa mnaona tukiwa maandamano ya ukumbusho wa Gen Z tarehe 25 mwezi wa 6, walikuwa wanasema Luo Nyanza is not for demonstration, lakini nashukuru Wakenya sana kwa sababu saa hizi Wajaluo ndugu zetu waende maandamano ama wasiende, Wakenya bado wanaenda. So what will happen thereafter? Raila akifaulu kumupa Luo Nyanza vote, Western ameweka Natembeya kama running mate wetu, Waluhya watapiga kura. What will happen in Mount Kenya region? Mount Kenya, huyo Ndindi Nyoro anaenda kugawa hiyo kura, wagawane katikati na Wamunyoro, na ataanza aje? Mumesikia ya kwamba Ndindi Nyoro ilifaa atengeneze chama mwezi wa 7, lakini amechelewa. Hiyo chama anaenda kutangaza huu mwezi. Akishatangaza hiyo chama, anataka akuja adanganye Gachagua kwamba tushikane, let us merge. Tukisha merge ndio tukue na strength inatakikana. Na mimi napeana warning kwa Rigathi Gachagua, ukikubali kuingia mtego ya kijana mdogo ambaye ni Ndindi Nyoro, ujue ya kwamba Ndindi Nyoro ametumwa na William Samoei Ruto. Baadaye ataondoka na ataondoka na wafuasi wa DCP. So wewe kama ni mwerevu, endelea kupopularize chama chako cha DCP, lakini usikubali kushikana na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro amewekwa pale kugawa kura ya wapi? Ya Mount Kenya, so that Uhuru Kenyatta wa Jubilee atapewa Matiang'i kidogo, Gachagua aende na kura kidogo, Ndindi Nyoro achukue ingine kidogo. Huko Ruto atakuwa ameweka swing vote na haitamuaffect. Coastal region kina Joho wako kwa serikali. So wale ambao walikuwa wanasema ya kwamba wao mtoto wao ambaye anaitwa Abraham Kindiki ni running mate, na nikasikia gavana wa Meru akisema ya kwamba eti Kindiki atakuja kuwa rais baada ya Ruto.
Endeleeni kuota kabisa, lakini nimekuibia siri. Kama unafikiria ya kwamba nakudanganya, chukua hii yangu peleka kwa banki iko karibu na wewe, utaniambia 2027. Jambo langu la mwisho kwa dakika moja. Raila Amolo Odinga is the father of democracy, whether you support him or not. Unfortunately, recently he has disappointed many when he came out calling out the senators kwamba wamekosa kazi, eti wanatia uoga magavana. At the same time, wabunge ambao wako aligned kwa ODM na wanasupport Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pia wanamdanganya. Kwa nini? Raila yeye alikuwa anapigania pesa ya CDF iende kwa magavana ndio walete maendeleo mashinani, lakini wakati huo huo tena tukaona wabunge wengi wao wakitoka Nyanza region ndio waliopitisha huo mswada ambao ulihakikisha kwamba wameendelea kucontrol ile CDF kiti. Ina maana ya kwamba they are hypocrites. So it is high time Luo members of parliament, you show commitment and support to one Right Honorable Raila Amolo Odinga, or you publicly declare that you are not going to support him. And last but not least, wewe Ruto unasema ya kwamba MPs pia ni corrupt, lakini tunajua ya kwamba wakati kulikuwa na sukari ya mercury, wewe ukiwa na Uhuru Kenyatta, serikali yenu ilihonga ma members of parliament waka-approve sukari ambayo ilikuwa na mercury. Juzi juzi wakati kulikuwa na mbolea ilikuwa imewekwa mpaka samadi ya ng'ombe na mchanga, mlikuja mkapeana pesa wakabribe huyo jamaa akakuwa saved, ambaye alikuwa anaitwa Mithika Linturi. As if that was not enough, mkachukua PA wa Linturi ambaye alikuwa anaitwa Karanja, pia mkampea hiyo docket ya agriculture. Juzi juzi Rigathi Gachagua akiwa impeached, mkatoa 30,000 each na mkapea members of parliament. Now, President William Ruto, today if you lecture us about how corrupt the members of parliament of the Republic of Kenya are, who is the real corrupt cartel in our Republic of Kenya? Thank you so much.